Mungu wetu akubariki. Asante kwa kuweza kujiunga nami siku hii. Ni siku nyingine ambayo Mungu amefanya, wiki njema, tushukuru Mungu. Sasa leo hii nataka nikufunze maana nne ya wewe kuota unamuua nyoka. Je, umewahi ota ukimuua nyoka? Ndiyo swali ningetaka nikuulize. Umewahi kuwa na ndoto unaona unamuua nyoka? Basi ikiwa umewahi kuwa na ndoto hii ya kuota unamuua nyoka, basi wewe utasaidika na somo la leo litakuwa ya faida kwako. Mara mingi watu wanaota na nyoka, lakini inawachanganya kuweza kuelewa maana yake. Naamini ya kwamba utafsiri nitakao kupa leo hii itakusaidia na utaweza kuelewa kwa undani. Maana ya kwanza, unapoota unamuua nyoka, inamaanisha kwamba umemshinda adui wako. Ni ishara ya ushindi. Umemshinda adui. Sasa elewa ya kwamba adui wako anaweza kuja kama nyoka kwenye ndoto, na nia yake ni kutaka kukuangamiza ama kuharibu jambo fulani maishani. Kwa hiyo unapoota unaona unamuua yule nyoka, ni ushindi kwako. Hongera sana. Huyu mpendwa akaniambia kwamba anapoota anaona nyoka ambaye imemtatiza kwa kipindi kirefu. Sasa siku moja akaota anamnyonga yule nyoka, baadaye yule nyoka akabadilika kuwa mjomba. Hawa nyoka unayewaona, ijapokuwa nimefanya somo tofauti tofauti, kuna wale ambao wanaashiria adui. Kwa hiyo ni vizuri sana ukafurahia kuona kwamba yule aliyekuwa anapanga kuharibu maisha yako tayari umemshinda. Maana ya pili, inakuonesha pia umeshinda watu ambao ni wanafiki maishani mwako. Kuna watu ambao ni hypocrite, kuna watu ambao ni wanafiki. Hawa watu ni hypocrite, ni wasaliti, ni watu ambao wanajifanya kuwa ni marafiki, wanajifanya kuwa watu wazuri kwako, lakini wanakuangamiza, wanatafuta kukuharibu ama kuharibu jambo fulani pia maishani mwako. Kwa hiyo inaonesha una ushindi dhidi ya hawa watu ama huyo mtu. Maana ya tatu, unapoota unamuua nyoka, inakuashiria kwamba umeshinda roho fulani ya chuki. Kuna watu wana chuki nawe, kuna watu ambao wana ubaya nawe, ambao wamekuwa wakitafuta tu wakung'ate, wanatafuta tu kuona umeisha, wanatafuta kuona tu maisha yako haisongi. Basi hii ni ishara kubwa ya kwamba umeshinda watu fulani ambao wana chuki na maisha yako, hawakutaki vizuri. Ya nne na ya mwisho, inaonesha pia ama maana yake kwamba unapoota umemuua nyoka, inaonesha kwamba umeshinda roho ya maradhi, deadly diseases. Kuna magonjwa ambaye ni hatari yalikuwa ya kupata. Kumbuka nyoka na sumu, anapokung'ata basi ni hatari, ni hatari. Kwa hiyo hii inakuonyesha kwamba kuna magonjwa ambazo ama umeweza kushinda. Kwa hiyo Mwana Ndoto TV, Mungu akubariki. Sina la ziada na kuombea mema Jumatatu hii. Naomba Mungu akajitukuze kwa maisha yako. Hadi kipindi kijacho, mchungaji wako Peter Shammah Njihia, na kuomba ikiwa umetazama somo hili, sikumbuke tu kulike, kumbuka kushare na hata kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza. Shalom.